Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Ndugu Zangu ni Majini. Mwandishi wa kisa hiki anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Aidha, nilijiuliza kama kweli ile namba ni ya nyumbani Tanzania. Nikaikagua upya, cha ajabu sikuiona namba iliyoingia, yani received call. Nilishtuka kidogo, lakini baadaye nikakumbuka kwamba namba ikiwa call tu inaweza isionekane kabisa. Basi maisha ya masomo yaliendelea. Uhusiano wangu na Julian ulipamba moto kiasi kwamba alisema nikirudi Bongo nije naye, kwani alitokea kuipenda sana Tanzania, pia alinipenda sana mimi. Kifupi ni kwamba wanaume wa Kiswahili wanapendwa sana na wanawake wa Kizungu. Kisa ni uwezo wao wa kitandani. Nasikia wanaume wengi wa Kizungu hawawezi kudumu kitandani kwa nusu saa. Sasa Mswahili yeye anaweza kushinda mchana kutwa mpaka mwanamke wa Kizungu anasikia kizunguzungu. Basi bwana, miaka miwili ya masomo ilikatika, nikahitimu. Nikajiandaa kurudi nchini Tanzania. Julian alilia katika kipindi chote cha maandalizi yangu ya kurudi nyumbani. Ingawa tulikubaliana kwamba baada ya mimi kuondoka itapita miezi miwili tu yeye naye atakuja. Siku naondoka, Julian alikuja na baba yake uwanja wa ndege, ambapo kwa mara ya kwanza mzee huyo ndio alinitambua kwa macho, lakini mama yake alikuwa akinifahamu. Basi tulisalimiana na mzee huyo, akasema amefurahi sana kumwona kwa sura mwanaume anayemnyima usingizi mwanae. Kwangu ilikuwa aibu, lakini kwa wenzetu kitu cha kawaida. Wakati nakwenda kwenye ndege, Julian alilia sana. Baba yake akamkumbatia akimbembeleza. Hatua tano mbele, baba yake aliniita. Akanipa mkononi dola za Kimarekani 1200. Yaani kama shilingi milioni 2 hivi. Nilimshukuru sana. Basi nilifika Dar es Salaam baada ya saa 47 za kuwa angani na vituo mbalimbali. Nililala, kesho yake nikapanda basi kwenda Njombe ambako ningeripoti kazini. Wao kazini walikuwa wanajua kuhusu kurejea kwangu. Asubuhi nyingine nilikwenda kazini ambako wafanyakazi wenzangu wakiwemo mabosi walinipokea kwa nderemo. Maana miaka miwili nilikuwa sipo Tanzania. Walisema nimenawiri sana, nimekuwa mweupe sana. Ni kweli nilitakata sana. Baridi ya kule Sweden inatakatisha ngozi tofauti na baridi ya Njombe au Makete. Kwa muda wa kama nusu saa nilikuwa nasalimiana na wenzangu tu. Mwisho bosi wangu aliyeniunganisha safari akasema nikapumzike kwa siku 3 ndipo nianze kazi. Nilifurahia hilo kwani ukweli nilichoka kwa safari ndefu na pia nilijua nitapata muda wa kuwa na mpenzi wangu Jennifer. Sasa ile natoka tu getini. Kuangalia kulia kwangu nikamuona mama yangu mzazi. Ha, mama! Nilishtuka nikamfuata na kumkumbatia. Shikamoo mama. Marahaba za siku mwanangu. Nzuri mama, vipi wewe hali yako? Namshukuru Mungu mwanangu, umerudi lini? Mimi nimeingia jana mama. Nilimwambia mama yangu kitu kimoja kilinishtua. Mama hakuwahi kuja Njombe hata siku moja, hapajui Njombe. Hapajui kazini kwangu, sasa alifikaje? Umekuja na Henry mama? Nilimuuliza. Henry ni mdogo wangu wa kiume, ingawa na yeye pia hajawahi kufika Njombe.
Niliamini Henry kwa vile amesomasoma angeweza kufika na kuulizia, kwani licha kutowahi kufika. Lakini alikuwa anajua anafanya kazi idara gani ya serikali. Hapana, nimekuja mwenyewe, alijibu mama na kunichanganya zaidi. Kwani wakati namuuliza amekuja na Henry, macho yangu yalikuwa yakiangaza huku na kule kama nitamuona huyo Henry. Ha, mama, kuanzia Mbinga. Kwani unadhani mimi sijiwezi kiasi cha kushindwa kufika huko Njombe? Nani amekupa ramani? Mdogo wako? Henry. Ndiyo, alikupa mpaka hapa ofisini au mpaka stendi ya Njombe? Mpaka stendi. Moyoni nilikubali kuwa Henry angeweza kumpa ramani mpaka stendi tu. Si kiasi cha kumwambia kondakta wa basi huyu mama yangu anashukia Njombe. Lakini asingeweza kumpa ramani hadi ofisini tena getini. Sasa mama, nani amekuleta hadi hapa ofisini? Mbona uko peke yako? Nilipofika stendi nilianza kuulizia. Kuulizia? Kuulizia jina langu au la ofisi? La kwako. Nilimsikiliza mama kwa umakini mkubwa, maana sikuamini kama angeweza kunipata kwa kuulizia jina langu. Ehe, ikawaje sasa? Aha, kuna msichana akasema anakufahamu, anaitwa Jennifer. Jennifer? Na wewe unamjua? Aha, namjua mama. Basi huyo huyo anasema alikuwa Kyela Mbeya ndio amerudi. Majibu hayo yalinifanya niamini kwa 100%. Jennifer ni mpenzi wangu, wakati nasafiri alikuwa Kyela Mbeya. Lakini nilishtuka kusikia mpaka nimerudi na yeye ndio alirudi. Ina maana alikaa Kyela kwa miaka 2. Sasa yuko wapi? Tulipofika hapa getini kakutana na kaka yake yupo mbio mbio. Alipomuuliza akasema baba yao mdogo amegongwa na gari, amekimbizwa hospitali ya Kibena kwa matibabu kwa kuwa hali yake ni mbaya sana. Kusema kweli, kwa maneno hayo kulikuwa na sababu ya Jennifer kumwacha mama na yeye kuondoka na kaka yake kwenda kushughulika na hali ya mgonjwa. Nilichokifanya, nilimchukua mama hadi nyumbani. Nyumba ni ile ile niliyokuwa naishi mwanzo. Ila kulikuwa na mtumishi mwingine alihama wakati sipo. Kule kazini wakasema vyumba vyake viwili nitavichukua mimi. Kwa hiyo nitakuwa na vyumba vya kulala 4. Sebule moja, store, jiko, bafu na ua mkubwa. Nilipomuonesha chumba chake nikamuonesha jiko, store, choo na bafu. Kisha nikaondoka kwenda hospitali ya Kibena kumwona Jennifer na kaka yake ambaye najua ni Simon kwa kuwa namfahamu. Nilipofika niliangaza huku na kule lakini bila mafanikio. Nikaenda mapokezi na kuulizia kama kuna mtu amepelekwa pale kwa ajali ya gari. Ajali ya gari kugongwa, kugonga au kupinduka? Nesi mmoja wa mapokezi aliniuliza. Kabla hajajibu alitokea daktari mmoja ambaye tunafahamiana sana. Kwanza alishtuka kuniona. Macho yangu au ni mimi dokta? Umerudi lini bwana? Wakati juzi tu nilikuwa na Sanga akasema hujarudi. Ah, nimerudi jana tu. Lakini sijaanza kazi rasmi. Okay, leo lazima tukukaribishe kwenye kikao. Hilo ndilo la maana. Sasa una nini? Unaumwa au? Hapana, nasikia Jennifer kaja na kaka yake hapa. Wana ndugu yao kagongwa na gari. Ha, we bwana Damas. Kwani hujui habari za Jennifer? Una maana gani? Ha, kweli hujui lolote? Sijui. Kwanza hebu niambie. Umesema kuna ndugu wa Jennifer ana matatizo. Habari umepewa na Jennifer mwenyewe au? Kwanza unamzungumzia Jennifer gani? Shemeji yangu au kuna mwingine? Dr. John bwana, we niambie tu unachojua kuhusu Jennifer shemeji yako. Damasi, unajua siamini kama huna mawasiliano naye. Sina. Nilipokuwa Sweden nimekuwa nikimpigia simu hadi nikachoka, nikaamua kuacha. Aise pole.
Mbona Jennifer alifariki dunia kwenye ajali ya basi iliyotokea barabara ya Tukuyu Mbeya? Kweli Johnny? Yes, na tulimzika hapa hapa Njombe. Kiukweli nilijikuta nikiishiwa nguvu. Miguu ilianza kushindwa kusimama huku nikitamani kukaa mahali popote pale. Pole sana Damas, lakini ni mwaka mmoja na nusu sasa umepita. Wakati tukiendelea na mazungumzo, mara alitokea Jackson, kaka wa Jennifer ambaye ndiye niliamini amekuja hospitali na Jennifer. Shemeji vipi? Za siku, za safari? Niliitikia salamu zake zote huku tukikumbatiana. Nikamtambulisha kwa Dr. John ambaye alikiri anamfahamu. Pole na matatizo shemeji. Eti Jennifer alifariki dunia kwa ajali ya gari? Ni kweli shemeji? Ha, ina maana huna habari shemeji? Nitoe wapi shemeji yangu? Na wewe hapa umekuja kwa tatizo gani kwani? Aha, kuna baba yetu mdogo kagongwa na gari leo hii. Umemleta wewe hapa? Hapana, nilipigiwa simu na dada mmoja ndio nikaja. Umekuja na nani? Peke yangu, kwani vipi shemeji? Muda wote namuuliza shemeji maswali haya. Dr. John naye alikuwa ananitumbulia macho asijue kinachoendelea. Ilibidi niwachukue wote, yani Dr. John na shemeji Jackson, na kwenda kukaa nao pembeni. Nikawaeleza kilichotokea mpaka kikanifanya na mimi nikafika hospitali hapo. Baada ya kuwaelezea kisa chote, Dr. John na shemeji Jackson wakashtuka sasa, maana walianza kupata picha ya tatizo. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716